Mnajua niliona Speed akisema ati Portugal itashinda World Cup. Nikacheka tu kidogo, nimwambie kijana rudi kustream. Mnakuanga mmehype Cristiano sana. Cristiano ni mnoma tu ball kwa social media. Sawa, Messi hauwezi mpimanisha na Cristiano. Pali Messi anacheza ball, Cristiano anafaa kunyamaza. Sawa, Cristiano ni mtu wa online. Unaona? Na ni mtu tu wa kuset hapo hizo vitu ye hufanya. Yani Messi mnaonaga anaga mbwembwe. Huyo ndo football player, haongeangi mingi, lakini tukiingia pale kwa ground Messi ni hatari. Hata mkiangalia zile mabao hatari hatari zile Messi amefunga. Cristiano boli yake inakuanga ni kama ya robot. Hmm? Boli, yani sijui anachezaga aje ball kama robot, lakini Messi anakuanga flexible na hiyo ball. Hmm? So mi naona ati Cristiano ati hadi ametengenezewa sijui ni nini hizo Cristiano ametengenezewa na madrone ati ya kumwambia kwa area anafanya hivi. So yani Cristiano ni football player wa online. Unaona? Pali Messi anacheza ball. Tukiongea tu ukweli ukweli ukweli, ai Cristiano hawezi karibia. Mm? Aya, watu wengine wale wametoka juu ya swara ni Brazil. Niliona mtu ule alikubalisha Jay-Z aingie kwa hiyo field. Hizo mbwembwe hazitakagi. Hizo mbwembwe ndo zinaharibiaga watu. Nimeona sijui Jay-Z na DJ Khaled walikuwa na gotea huyo player wa Brazil, nikajua tu hii ni swara. Neymar enda huko pia. Brazil, kuna wakati Brazil ilikuwanga timu hatari. Lakini pali tu mbwembwe zimekuja, mbwembwe. Watu wote tu ati ni football players lakini wako na mbwembwe. Hawawezi enda mahali. Messi hakwangi na mbwembwe kabisa. Hata mkiangalia vile Messi sahii ametokea kwa nini Spiderman. Yaani Messi anajua ametokea tu kipedeje, kipolite polepole na anarudi kucheza ball. Watu wanasemaga hata wanakutanaga na Messi huko majuu, unaona akienda supa na wife yake. Yaani ni mtu tu wa kawaida, kazi yake ni mpira. Si, Messi umonagi sijui kwa social media sijui nini ma content zi. Ye ni football player period. Mm. Na mi nawaambia saa hii team zile zina World Cup ni mbili, Norway ama Argentina. Hiyo nawaambia saa hii mapema, jipangeni because Messi ni hatari. Norway ama Argentina zinaenda na hii World Cup, hiyo nimewaambia. Because ni watu yani maplayer wale wako nao ni wanacheza ball. Angalieni mtu kama Haaland. Haaland anaga mbwembwe, yani ni mtu wa kawaida. Mkiangalia hata hizo mapicha amekuwa akipost, ni picha tu ana act kama mtu wa kawaida, act tu kama mtu mwingine, sijui mbwembwe zi. Umeona vile Haaland amekuwa akifanya fanya kwa social media, mtu wa kawaida. Mm? Haya watu walikuwa wanasema ati USA. USA, mi nimestuka hata ati USA imefika hivyo mbali. USA ingefaa iende home na South Africa because hakuna mtu USA anajuanga kucheza ball. Ingekuwa ni swimming ama hii ni competition ya bake. Yani kuna vitu zingine tunaweza patia USA na tukue USA inaweza shinda hii kitu, lakini ball hakuna. Mm? Mexico pia imeenda home. Yani kuna tu timu zingine tunajua kwa ball hawaezi, lazima wakuwe nao maplayer na ule player amebaki ye ujiconduct kama player ako na heshima, ana value football ni Messi. Mm. Cristiano akasuu huko akunywe supu huko. Yani mi nashangaa, tuongeni tu kweli majamaa, na si kwa ubaya. Mlikuwa mnafikiri Portugal ishinde World Cup gani? Ai bana, wacheni hiyo. Cristiano alikuwanga mnoma kwa pesa. Ile wakati alikuwa Man U ilikuwanga 20, na yeye tu ndo player mmoja tu kwa hiyo timu ule. Wacheni mambo yenyu, hata sijui nawaambia nini. Hii World Cup patieni Norway. Norway nimeona wameanza kucheza ball vile inafaa na Argentina. Naweza furahi manze Argentina ikabeba because Messi tukisema goat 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 goat, wachanini ile goat ya Instagram hiyo mnapatiaga Cristiano. Tukisema goat greatest, bana, boli ya Messi ni hatari. Hey, naangalianga bao zingine Messi amefunga tu peke yake, yani vile tu jamaa na dribble ball, vile huyu jamaa anasonga na ball, huyu ni football player. Hmm? Cristiano hucheza ball kama robot.
But hata hizo vitu zote nimesema si point. Kitu imenistua ni, mnajua vile World Cup imeenda Mexico, hakuna kesi yoyote mbaya, sawa, imesikika huko Mexico. Eh, ni kama hata ama drug lords walisema saa hii manzee holdini ndo ama drug lords work na gava ya Mexico, because tunajua stori za Mexico ni mbaya mbaya, kidnapping, sijui mtu amemurderwa, yani hakuna hata kesi moja saa hii, yani kila mtu amehold, eh, wameheshimu hii World Cup, eh, yani kwa hii world ndo nikajua vitu tu zupangwa, eh, because niambieni, ile Mexico tunasikiaga, ile Mexico Trump anasemaga ni mbaya, eh, na sisi wote tunaonaga hata kando ya mamovie ziuonesha vile se ufanyana, se uchinjana, se ukienda huko kama we ni mzungu unaweza kidnapiwa. Tumeshaona madocumentary za Mexico, zile ni hatari, na ni ukweli Mexico ni hatari. Sahii hata kesi moja unasikia watu tu wanatembea Mexico free. Eh, hizo macartel zote zilisema hakuna kitu yoyote inafanyika sahii, hakuna mambo ya shooting, ni ball. Lakini hizi ball zikiisha, unasikia tena Mexico ni mbaya. Eh, kuna watu tu hu control hizi violence ziuendelea kwa dunia. Hiyo tukubaliane, kuna watu hu control hizi violence na wanasemaga sahii kukuwe na violence, sahii kusikuwe na violence, because niko sure drugs zinauzwa lakini hakuna violence Mexico. Hiyo ni mimi kitu inani surprise hadi saa hii. USA bado kuna violence. Ukifuatilia fuatilia bado watu tu wana madana, bado watu wanashutiana, lakini pale watu walikuwa wanategemea kutakuwa na violence, eh? Watu wengine hadi ni kama walikuwa wanaogopa kwenda huko because wanaogopa watakidnapiwa, ni Mexico. Lakini bro, mimi nimekuwa nikifuatilia, nimeona game zote za Mexico, hakuna mm. Ni sad sana, but Mexico kitu moja nimewapatia saa hii, wamejaribu hiyo timu yao ya ball. Mi sikuwa nafikiri hata Mexico itaenda mahali because kuna mainchi zingine hata unashangaa zimefikaje World Cup. Mnajua Kenya tungekuwa serious, mi nawaambia Kenya tungekuwa serious serious serious, manzie tungeingia World Cup. Imagine team pathetic kama South Africa hati ilienda World Cup. Kenya mnajua hapa tunakuanga na maplayers wengine hatari hatari. Ni vile tu nchi yetu iko na corruption mingi, eh, hata kwa hiyo federation ya ball. Yani tuko na tu shida mob zile tukideal nazo tunaweza enda mbali, but hata hiyo si point. Kuna referee wa Kenya amechaguliwa, I think atakuwa ataref game ya final ya UEFA, lakini sijaona watu wakicelebrate ama watu wakiongea vile wanafaa kuongea. Lakini ule refari wa Somali aliambiwa asiingie USA. Wakenya mlikuwa mnaongea sana, yani ni sad sana, nawaambia Wakenya mnakuanga na double standards. Eh, kitu positive ile mnafaa kuongea muongee, because nani anaongea juu huyo ref wetu, hmm? Huyo ref wetu sijaona watu wakipiga mbwembwe, eh, watu wakimshangilia, watu wakimpigia makofi because kitu poa imemfanyikia, ama watu tu wako na wivu, watu hutaka kuongea juu ya vitu mbaya mbaya, eh? Ni ref wa Kenya amechaguliwa, lakini watu wamenyamaza, eh? Ule wa Somali, aliambiwa asiingie USA because ya shida iko Somali, watu walikuwa wanaongea, na mkiangalia huyo ref vile alikuja hapa, alienda Eastleigh. Niliona hao watu wakifanya hiyo kitu Eastleigh, na hapo hakukuwa na flag ya Kenya. Ni sad sana, unanipata, but afadhali hivyo ilifanyika hivyo, ndio watu wa Somalia na hiyo gava ichange vitu mingi juu ya hiyo nchi yao, unaona, because vitu zinafanyika huko zinaharibia watu wengi, because hata huyu ref wa Somalia, na niliwaambia hata saa hii mkimpokea sijui nini apatiwe nini, alisalimiwa huko na ma-CS, ye ndani ndani anasikia uchungu. Hakuna kitu inaweza heal ile uchungu mse anasikia, because huyu ref dream yake ni kuwa ref na dream yake ilikuanga kuref hizo game. So sahii hakuna kitu yoyote anaweza fanyiwa ndani yake asikie poa. So kitu mi namwambia achange citizenship yake sahii mapema, because ukiangalia huu ref ni young, unajua ako na long way to go, lakini hiyo bado yeye ni Msomalia. Ai, hiyo itamzuia vitu mob sana, itamzuia mibaraka mob sana. Achange citizen, Citizenship yake akuwe Mkenya, hata akuwe Mtanzania. Ataona hata kuwa na manini roadblocks mingi akipata opportunity. Mbona ref wa Kenya amechaguliwa na anaenda kuref game ya UEFA, hakuna mtu anashughulika naye. In fact, watu wanauliza hiyo game ni lini, akaribishwe kwa hiyo nchi na shangwe na nderemo. Unanipata? Yeye ni Mkenya. Kenya hakukuangi na macases mbaya mbaya. Unanipata? Hata mi nataka kuadvise wa Nigeria. Yaani Nigeria haijaenda World Cup. Yaani Nigeria imechapa. Hiyo Boko Haram, Nigeria imebaki tu na mziki. Burna Boy amewakilisha. Kuna World Cup zile Nigeria iko inakosa. Yenyewe Nigeria imechapa. Hiyo Boko Haram, yani kuna vitu zingine tu zikianza kufanyika kwa nchi zingine ni swara. Imagine Nigeria ilikuwanga hatari ball enzi fulani. Eh? Nigeria ilikuwa hatari. Yaani mimi zile team nilikuwa nategemea zifike World Cup hazijafika. Mm. Ni sad sana.